Kaka yenu mimi nawapenda, lazima niwape kalamu mkafanye mtihani vizuri. Mwamba hoye! Kwa hiyo leo nawapa la saba na la nne, nawapa la sita na la tatu. Mwaka ule nitawapa la pili na la tano. Mwaka ule mwingine nitawapa la kwanza. Hivyo hivyo mpaka wote watakapomaliza shule. Lakini waniahidi kwamba wote wataenda sekondari. Na waniahidi kwamba hawataharibu mitihani yao. Waniahidi hawataharibu mitihani. Kwa taarifa yenu. Sawa? Sasa hivi Rais wenu Samia Suluhu Hassan pamoja na diwani wetu pamoja na mbunge wetu na serikali yetu tunaboresha miundombinu ya elimu ya shule za msingi. Tumesha kwenye sekondari tumehama, sasa tuko shule za msingi. Tunataka shule zetu za msingi nazo zifanane kama za sekondari. Hakuna kukaa chini, hakuna kukaa kwenye vumbi, madarasa mazuri, madawati mazuri, maabara kila kwenye vile vyuo vya
Uko vizuri? Vinacho kinasoma.
Mheshimiwa Mbunge, hii ni shule shikizi ya Nduli, shule ambayo imezaliwa na shule ya msingi Mwamba. Watoto wa hapa kutoka hapa mpaka kule Mwamba ni kilomita 8, parefu.
Tumepaona parefu.
Kwa hiyo wananchi wa Surana wameamua kuanzisha shule nyingine ambayo tayari walianza na nguvu za wananchi, lakini mfuko wako wa jimbo walisapoti shilingi milioni 1,400,000. Lakini baada ya kupigwa sawa lenta, serikali kuu ilitoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya kumalizia. Kwa hiyo hali ya mradi ndio kama hivi, watoto wetu sasa hivi wanafurahia. Mpaka sasa kashule yake anatoa wanafunzi 150 na kitu.
178 mheshimiwa. 178.
178. Sasa hapa tuna madarasa mawili na kwa ofisi. Lakini tayari tulifanya mkutano juzi huku, tumehamasishana kwamba tuanzishe ujenzi wa madarasa mengine mangapi? Mawili. Na mimi kama diwani wao niliwasapoti nikawachangia 100,000. Na walikubaliana kila kaya wachangie shilingi elfu ngapi ilikuwa kwa nani? Mtaraji kwa Sawa.
Kila sawa. Sawa. Mwalimu nani? Mwalimu
Na mwalimu wa darasa la awali
huyu Hongera sana marhaba.
Wa kujitoa.
Hii ndio ofisi yetu.
Hii ndio ofisi yetu.
Hamna furniture.
Watatu, wengine wanakaa chini. Dawati ni chache issue. Hapa kuna dawati 12. Na ile darasa pale kuna dawati 8. Maana jumla ziko 20.
Kwenye ile milioni 25 tumekamilisha zaidi na watu. Shule basi bado inakuwa.
Inakuwa.
Bado
Ndio hivi hapa. Shimo tayari
kama ile ya kulenga.
Matundu mangapi?
Matatu, lingine liko huko.
Kwa hiyo wa kiume wa kike. Pale pabovu pale.
Na kingine wanatumia kule kanisani.
Sawa, sasa bwana, kwanza inabidi hapa tubadilishe utaratibu. Tusitumie vyoo vya kulenga. Sawa. Hivi vyoo pamoja na kwamba naamini mmeimarisha, lakini vinakuwa hatari kwa watoto. Kwa sababu vinaweza vikajaa ikatokea nini. Umevijenga na pembeni huko kote.
Tumejengea
Chini mmeziba. Kuna shida moja ambayo inajitokeza sasa hivi. Hivi vyoo vinajengwa na chini kule wanaweka, tunaweka slab na kule chini. Kwa hiyo hiki tutakijenga kitakaa muda mfupi kinajaa. Kwa hiyo ni waombe tunapoendelea kufanya ujenzi wa namna hii kwenye huko mbele kule chini
Tusiweke zege.
Unaweza kaweka tu mawe lakini usiweke zege. Unaona? Ili iweze kunyonya maji.
Hapa hatujaweka zege chini.
Chini. Kule chini kwenye Hiyo sawa.
Tunamwaga kokoto.
Mawe mawe sio kokoto, mawe mawe makubwa makubwa.
Ni kokoto.
Ili yazuie umomonyoko lakini yaweze kufyonza maji.
Sawa sawa.
Lakini hicho ni kikubwa, lakini nawapongeza kwa hatua hii nzuri. Hii si nguvu ya wananchi. Kwa kweli mmefanya vizuri sana. Nawapongeza. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi hapa
bado tunaendeleza
kufunika,
kupeleka juu, alafu tupige bati.
Bati. Kwa hiyo kutakuwa na kamstari cha lenta kidogo. Sawa.
Mafere yenu ni?
Nawashukuru. Mimi nitawaunga mkono kwenye madawati. Nitawaletea madawati. Nyinyi endeleeni. Sawa. Mnaona watoto wengi wale wanakaa chini haipo.
Oye! Wazee vijana, mafangana, watoto hamjambo. Haya, ndugu zangu wana Kinyantundu, Mheshimiwa mbunge hapa hana mkutano, alipita kuja kukagua mradi kwa sababu tangu ameleta fedha za kukamilisha huu mradi alikuwa hajafika kuja kuona, lakini kwa sababu amefika hapa atapata nafasi ya kuwasa.
Oye! Samia oye! Watoto wetu juu! Wadogo zangu hamjambo? Hongereni, mko darasa la ngapi? La kwanza na la pili eh? Pendeza, nimefurahi. Mnawapenda walimu wetu eh? Mnawapenda na masomo eh? Mnawapenda na wazazi eh? Tuendelee kuwapenda na tuendelee kupenda masomo ili tuende pale sekondari. Tunaona sekondari yetu nzuri eh? Asanteni sana. Leo kuno. Mwanya wole. Asanteni sana wazee wangu na washukuru. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kujitokeza kwenu angalau kuweza kusalimiana. Nasema mmeniheshimu sana na akatuwezesha kukutana siku ya leo asubuhi hii angalau tusalimiane. Ndugu zangu, nishukuru serikali yetu. Kwanza niwapongeze nyie wana Kinyantundu ya kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu katika mazingira mazuri na karibu kwenye maeneo yao wanakoishi. Kutoka hapa kwenda kule shule mama ya Mwamba ni mbali, ni mbali na ni mateso. Na umri wa mtoto kama huyu mdogo, ukimtoa hapa asubuhi aende kule hawezi kufika, ataishia njiani, ataichukia kabisa na elimu, na itafika mahali atamchukia na mzazi aliyemtoa hapa kumpeleka kwenda kwenye mateso kule mbali. Kwa hiyo wazazi wangu, mmefanya jambo kubwa sana na nawapongeza sana sana sana. Na ishukuru pia serikali yetu ambaye imetupa madawati haya na inatusikia tunapoiomba, inatuelewa kwamba kweli maeneo hayo mna changamoto, wanatuelewa. Nampongeza Mheshimiwa diwani wa kata yetu ambaye mara nyingi amekuwa akinisumbua sana. Mheshimiwa diwani, nakuomba Mheshimiwa diwani pamoja na waviti maalum datacha hawa, mimi najivunia, nafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa, wananisumbua sana kwa ajili ya kuhakikisha miradi ya maendeleo inakuja kwenye kata yetu. Lakini jambo kubwa ambalo naomba niwapongeze kipekee sana ni watu ambao wanajitolea kile wanachokuwa nacho, wanajitolea kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya wananchi wenzao. Naomba tuendelee na moyo huo, tusikate tamaa, kwani unapojitolea kwenye shughuli za maendeleo, ukiondoa mwiba barabarani, watu wakapita, unapata baraka. Kwa hiyo nyie mnapata baraka kwa majitoleo yenu mnayofanya kwa ajili ya maisha ya wananchi wetu. Hongereni sana. Wamekuwa wakinisumbua sana mara kwa mara. Panapotokea changamoto wananiambia tuna changamoto hapa, tuna changamoto hapa, tuna changamoto hapa. Mathalan kwenye eneo la afya, hawa waheshimiwa wamekuwa wakinisumbua sana kila siku. Kwa nini kituo chetu cha afya cha Mgori hakianzi kufanya kazi na kina kila kitu? Kina madaktari, lakini kwa nini hakianzi kazi na vifaa tiba vipi? Ndugu zangu, nawahakikishia sasa hivi kituo chetu cha afya kinaanza kufanya kazi kwa sababu tayari tumeshaleta madawa, wataalamu wapo. Tulikuwa na shida ya daktari wa professionals kwa ajili ya usingizi, kwa maana unapoenda kufanyiwa upasuaji lazima kuna hatua ya usingizi, tayari wapo. Kwa hiyo kituo chetu cha afya kitaendelea kufanya kazi. Hapa mlishaanzisha kituo na ni zahanati? Bado. Basi mwanzishe na zahanati hapa, alafu mkifika pale tutawapokea kama tulivyowapokea kwenye haya madarasa. Lakini hapa nimeona mna ujenzi wa vile vyoo vya watoto pale, hongereni sana. Na mimi nimeona pia madarasani watoto ni wengi, lakini madawati hayatoshi. Na mwelekeza Mheshimiwa diwani aniandikie barua kwa mwalimu wa shule hii pamoja na mtendaji, waniandikie barua ije kwenye ofisi yangu ili niwaletee madawati hapa kupitia kwenye mfuko wangu wa juu. Mtanibainishia mahitaji, upungufu na kinachohitajika. Tuendelee kuchapa kazi, tuhakikishe hawa watu wanapata huduma. Sasa wanaomba zahanati hapa na kuomba uanzishe zahanati. Sawa eh?
Uanzishe ujenzi wa zahanati ili mwakani tukupime kweli umetosha, si ndio? Nawa ni kwapi? Yes, unaitwa nani bwana? Ah, huyu mtu mwenyewe amepoa hivi hata mpira anajua mpira wetu wapi? Kocha. Ah, sasa nataka mchezaji, kocha si mchezaji. Unacheza na mangapi bwana? Beki baba. Ah, huyo angalau huyo yuko vizuri. Safi sana. Hongera sana. Tunawashukuru sana mpira wenu huu, muendelee kuwalea vijana wetu kimaadili, lakini la mwisho kabisa wazee wangu, tutumie huu mpira kwa ajili ya kuwatengeneza vijana wetu. Kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Tumeletewa tabia za ajabu na wale watu weupe. Tuzikatae zile tabia mbaya. Tuwalee watoto wetu vizuri kwenye maadili mazuri. Asanteni sana, nawashukuru sana. Asanteni sana na samahani hii nzuri. Wale nokola kalangani yena wa. Samahani mheshimiwa. Asanteni sana, nawashukuru sana. Haya, asanteni sana. Bye. Asante sana walimu. Asante sana. Easy.
Niliwasapoti mifuko mitano ya nini? Ya simenti. Na nilikupigia simu. Ukapiga maneno pale, ukawaahidi kwamba nitakuja nije nione mmefikia wapi.
Sikupiga maneno, nilisemaje?
Nitakuja. Nitakuja nije niwasalimie. Sasa kwa sababu ndio umeshapata ziara kata ya Mgori na umeshafika,
Unga mkono. Kwa hiyo mimi nawapongeza hapa sasa hivi tulipo kuna kwenye shule yetu mama ya Mongola. Niliwaunga mkono, niliwapa milioni 3,200,000.
3,200,000.
Na nashukuru kwamba nimeambiwa jengo limefika kwenye usawa wa lenta ili kuja kulipaua. Sasa na hapa pia nitawaunga mkono hivyo hivyo. Kwa hiyo endeleeni kuja juu, naomba mheshimiwa diwani kwa kupitia mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji au mtendaji au mkuu wa mwalimu mkuu niandikie ije kwenye mfuko wa jimbo niwaletee fedha na hapa ili waweze
Nashukuru sana.
Tuwaongeze nguvu angalau mfikie mahali fulani. Na kule kwenye kupaua mnajua mchia usawa wa lenta tutawasaidia kupaua.
Nashukuru. Nashukuru.
Walimu wasilale, lale lale, walimu
Mpaka wamalize kikao cha ndani du.
Na?
Hadi wamalize kikao cha ndani.
Viongozi wasilale, lale lale, viongozi wasilale, bado mapambano. Oh, wanafunzi msilale, lale lale, wanafunzi msilale, bado mapambano. Oh, CCM wasilale, lale lale, CCM wasilale, bado mapambano. Oh, diwani asilale, lale lale, diwani asilale, bado mapambano. Oh, elimu isilale, lale lale, elimu isilale, bado mapambano. Haya, ngoja tuangalie mradi wetu.
Tenda kwenye kujumuisha. Taarifa si asisome tutajumuisha shule.
Yote Kiswahili, sayansi, hisabati, uraia, stadi za kazi na English, si ndio? Wangapi wanapenda English? Hongereni wote, mnapenda English? Watoto wazuri eh? Sasa la saba wako wapi? La saba, la saba. Name sio my name. My school's name is. Anyanyue mkono, anyanyue mkono mtu mmoja aniambie. What is your school's name?
What is your school's name? Nyanyweni basi. Nataka yule pale, yule aliyeshika nguzo, yeye niambie. The name of our president. Kule ule kule yule wa kike wewe, niambie. Good, yo. Zunguka kule. The name of our vice president. Vice President of Tanzania. His name, your name.
My name is Sharifa.
Sharifa. Which class are you now? You are in class?
7.
Say in full sentence. Say I'm in class 7.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Say not in Ndio. I don't know Ndio. You know I don't know Kiswahili, eh? I know only English. So, oh, in which class are you now?
7.
How old are you?
How old are you?
Good. There you are. You are trying, you are trying, you are doing good, yeah? So you're in class 7.
Yeah.
Say yes. How many of you in class? How many of you in your class?
Class 7.
Yes, how many of you? How many of you?
9.
99. Yes, say we are 99. How old are you?
I am old are you? 14. I am 14 years old.
You are 14 years old. What is your school's name?
My school name is Nkola Primary School.
How many teachers do you have? It is difficult to know, eh? Your English teacher's name is? The name of your English teacher. His or her name is?
Aaron Asman. Aaron Asman.
Aaron Asman. What is this? Prime Minister. Prime Minister. What is your name? Your name?
My name is
Halima. Which class are you? Standard, you are what? Eh?
Standard.
6. 6 or 7? 6. Good. You are very nice. Come up. Eh? What is the name of our Prime Minister?
My name is Nkola Primary.
The name of Prime Minister. Waziri Mkuu.
Kassim Majaliwa.
Say full name. Say the name of our Prime Minister is. Say the name of our Prime Minister is. Say as Mgori oye! Rais wetu Samia oye! Diwani wetu oye! Madiwani wa viti maalum oye! Mwenyekiti wetu wa chama. There are people who are very bad in this world. They don't like God. They don't like this generation to go on to continue. Now they a new definition. So, definition of family. So do please take care of this definition. Let's remain with our traditional definition that a family is a composition of father, mother, and children. You see, okay?
There is no definition, or we have a family comprised or which comprise mind. And please, when you go out of the school compound, there are also bad people, right? There are bad people who may be in need of destroy. Wangapi wamenielewa? Huko mabwenini huko nitakuja, huko mabwenini mwalimu, hakikisha unakagua kila unapokwenda, unakagua wanaishije huko. Umenielewa eh?
Katibu tarafa aliyopo akae mbele, awe apewe kiti. Katibu tarafa. Katibu tarafa apewe.
Fikia. Inawezekana una jambo zuri, una wazo zuri, una ushauri mzuri, una mapendekezo mazuri ambayo yanaweza akatumika kuleta maendeleo kwenye kata yetu ama kwenye kijiji chetu ama kwenye wilaya yetu ama kwenye nchi yetu kwa ujumla. Mimi kama mtumishi wenu naenda kuwakilisha mawazo yenu, naenda kuwakilisha kero za wananchi za kwenu, sio za kwangu. Kwa hiyo ninawajibika kuja kuwasikiliza. Mnaona nini? Mnaonaje mambo yanavyokwenda, yaendeje? Mnashauri nini ili tuyapeleke tena na tukayashauri. Lakini hapa ninapozungumza napenda nitoe pia taarifa, kuna alert mkoa, kuna ujumbe. Nipite pale aliposema Mheshimiwa Diwani, na mimi naomba nisirudie kwa maslahi ya muda, lakini pia tupate faida. Ameeleza vizuri Mheshimiwa Diwani yale ambayo tumeyafanya vizuri kwenye kata yetu. Na ni wataarifu tu kwamba mimi sifanyi kazi peke yangu. Tunashirikiana, tunafanya kazi kwa umoja wetu. Tunawasiliana kwa karibu sana na Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa kata. Nawasiliana vizuri sana na Mheshimiwa Diwani wa viti maalum wa kwenu hapa. Lakini na nashukuru kwamba tunaenda sawa sawa. Sawa. Nije kuitambo yetu ambiane maneno mawili matatu, mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Nilikuja hapa nakumbuka, nadhani ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana nilikuja kutoa shukurani baada ya kuwa mmenipa kura nyingi za kishindo, mimi pamoja na Mheshimiwa Saidi Juma. Tulikuwa tunasema keki ya taifa ni Kinyagamonyanga, ndio Kasungura. Sasa sisi huku tumepata nini? Tumekuja na kamkia au tumekuja na sikio au tumekuja na paja? Ndio nimekuja na kero gani? Mna changamoto gani? Mna mazuri gani? Mna mambo gani ambayo mngeweza kumshauri mbunge wenu ili nikienda kule Dodoma bungeni niyapeleke, nikaishauri serikali, nikaidai serikali yetu ili tuletee kwa maana ya miradi ya maendeleo. Lakini pia lengo pia ilikuwa ni kuja kuangalia miradi ambayo tumeileta.